Anazungumza Isaya Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Huyu ndiye.
Mimi ni mwalimu wa walimu Mwakilembe aka mkulima wa mananasi.
Mm.
Tupo sisi huku kama tupo Mwakilembe, lakini tulikuwepo huko tutokako ni amani amani, basi kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo mwalimu hakuna.
Mhm.
Amani hiyo hakuna kabisa maeneo mengine, lakini maeneo mengine imezidi, yani ni hakuna.
Mhm. Mm.
Nazungumzia mashariki mwa Ulaya kule, huko amani kabisa ndo hakuna.
Mm.
Ukienda mashariki ya kati kwa ndugu yako kwa kina Ismail Haniyeh, wakina Sinwar hawa, kwa kina Benjamin Netanyahu, huko pia ndo kabisa, yani kila siku ni vilio, amani hakuna mwalimu.
Mm. Mhm.
Lakini kifupi ni kwamba dunia haichoki kutushangaza na haitaacha kutushangaza, kwa sababu binadamu anapenda vita, binadamu anapenda vurugu, binadamu na dunia ni tambara bovu, ndio maana linatoboka.
Mm.
Wamekubaliana mwalimu, kuto kukubaliana katika ya kwao, basi wameona njia pekee ya wao basi ni kumalizana. Naomba nisimalizie hii sentensi. Kwa hiyo mwalimu wa neno la Mungu, tumesikia mengi kuhusu Vladimir Putin.
Mhm. Mm.
Hapoi wala haboi, mwalimu wa neno la Mungu. Putin hapoi wala haboi. Na kuzungumza ya kuzungumza miaka miwili kama sio mitatu nyuma, kwa sababu uchambuzi huu tumeanza kitambo kidogo, na tunaendelea kuchambua.
Mm. Mm.
So lengo letu kubwa ni kutoa taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha yale ambayo ni maisha ya michongo michongo.
Kweli.
Vita ni washirika Mwakilembe. Vita na uwe na washirika wa uhakika.
Mm.
Vita ni teknolojia. Vita basi uwe na intelijensia. Vita si maneno, vita ni vitendo. Vita Mwakilembe, uwe na jeshi bora na sio bora jeshi. Uwe na jeshi bora na sio bora jeshi.
Mhm.
Mwalimu wa neno la Mungu. Vita ni mipango mikakati. Tulizungumza kwamba huyu wanayemchokonoa leo,
Mhm.
huyu wanaoingia naye vitani leo, tuliwaambia watu mwanzoni kabisa, watu wakaambia hapana, Putin ni muuaji tu, Putin hana issue, anaonea tu yule na nini.
Mm.
Siku hizi siwasikii sana mwalimu, siku
Wameujua ukweli.
hizi siwasikii sana. Sisikii mtu anasema Putin ni muuaji, siwasikii sana.
Ah,
Kwa nini labda Mwakilembe?
unakumbuka tuliitwa sisi mashetani, tuliitwa manyang'au. Kama mimi ndio basi tena, kwa sababu niliambiwa unajiita mwalimu wa neno la Mungu, lakini wewe ni shetani mkubwa, unalishabikia hilo liuaji kabisa hilo. Sasa leo haisikiki tena, wale wale ndio nasikia Putin anafanya vizuri. Nafikiri ni swala la muda watu kupata elimu, kwa sababu tunaamini kwenye kujifunza zaidi, ndio maana tuliwavumilia. Wakitutukana tunawaambia tuendelee tu, mtaelewa, mtaelewa. Mwisho wa siku wamekuja kuelewa ukweli. Wanasema uongo ukitangulia, basi ukweli una kawaida ya kutembea pole pole, lakini kufika utafika. Mm-hmm.
Na wasema mkojo mdogo mdogo.
Mm-hmm.
Yaani maana yake ni kwamba ulivyosema kwamba tukaendelea kuwavumilia tu kwamba wao waendelee kututukana, lakini tukasema tu ni kwamba ni mkojo mdogo mdogo. Mwalimu wa neno la Mungu, huyu bwana tukawaambia, ukitaka kuingia vitani, ama mtu yoyote anayetaka kuingia vitani na Vladimir Putin, basi afahamu tu kwamba anakuwa amejitoa kafara. Anakuwa amejitoa kafara.
Ni kweli.
Mwalimu, mwezi wa 8 mwezi wa 9 mwaka 2022 mwishoni, mimi nilikasirika sana na mimi sikupenda, nilighadhabika sana baada ya Vladimir Putin kujiondoa katika mji unaitwa Kharkiv, mji ambao alikuwa ameshauchukua kabisa wote, alikuwa ameshauchukua wote, lakini nadhani aliona wazi kabisa kwamba nguvu kubwa iko mashariki mwa Ukraine, ikabidi basi ahamishie majeshi mashariki mwa Ukraine, na wakazi wengi wa Kharkiv ikabidi wavuke mpaka waelekee Belgorod, na waliobaki basi waliadhibiwa kwa kushirikiana na Vladimir Putin.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Na mwisho wa siku mwalimu, baada ya kazi kubwa kufanyika, Mpekeche mpekeche, Bakhmut kakombolewa hiyo mpaka mwezi wa 6, na mwisho wa siku tukasikia kusikia kwamba sasa nguvu kubwa imeenda magharibi kule, mashariki mwa Ukraine, Umoja wa Ulaya, Marekani wakachachamaa, wakaongeza misaada.
Mm-hmm.
Mwisho wa siku wakatutaka mpaka sisi wa Afrika tushiriki katika ugomvi ambao utuhusu, ugomvi ambao sio wa kwetu. Mwisho wa siku, mwalimu, neno la Mungu, kazi ikafanyika. Vladimir Putin akawadhibiti, yani kila waliponyanyua akawadhibiti inavyotakiwa. Vikao vikaendelea, kwa vikao kama wachawi. Tunapeleka HIMARS, wakapeleka HIMARS. Tunapeleka Storm Shadow, wakapeleka. Tunapeleka sijui nini Challenger cha Abraham, wakapeleka. Tunapeleka sijui ni Leopard, wakapeleka. Tunapeleka si nini, wakapeleka kila aina ya takataka wakapeleka. Paka kina Austin wakasema kwamba oh bana, sasa tunakuomba sana nani Urusi bana, vifaru vyetu ni vizuri sana, tumevitengeneza kwa gharama kubwa, tunakuomba hivyo vifaru vyetu sije ukavishambulia. Akashambulia, piga piga vifaru na vingine vikachukuliwa vikapelekwa, vipo kwenye majumba ya maonyesho kule nchini Urusi. Vifaru vya Umoja wa Ulaya vipo kule kwenye majumba ya maonyesho ndani ya Urusi. Mwalimu, baada ya hapo sasa tunaleta ndege. Ndege ndio hizo tena mwalimu, neno la Mungu, moja imeanguka juzi huko, ndege zikapelekwa. Lakini mafanikio ya mwaka huu yamekuwa ni makubwa kiasi kwamba Umoja wa Ulaya umechanganyikiwa. Tumeshuhudia pia mwalimu, mji wa Avdiivka, mji ambao ulikuwa na wakazi kama 40,000 mpaka 30,000, ni mji muhimu kwa ajili ya kilimo, ukachukuliwa. Tukasikia mji wa Pedicheki ukachukuliwa, tukasikia mji wa Klinki ukachukuliwa, tukachukia baadhi ya vijiji kule. Sasa baadaye kidogo ndo taarifa zikaja kwamba Urusi baada ya wale wanaojiita si nini sijui wapigania uhuru wa Urusi wale ambao wako nchi Ukraine wameshambulia sana Belgorod, ikabidi Urusi apeleke wanajeshi karibia 150,000 katika mji wa Belgorod. Wanajeshi 50,000 wakavuka mpaka, maana kwamba mbio mbio mwendo wa ngili meno nje, mbio mbio mwendo wa ngili meno nje, jeshi likavuka mpaka, wanajeshi 50,000 wakavuka mpaka kwenda kuwasaka wahuni katika mji wa Kharkiv. Ndani ya wiki moja tu vijiji na miji ikachukuliwa. Kauli hii Volodymyr Zelensky ameikanusha kwamba hapana, haijachukuliwa, lakini miji na vijiji imechukuliwa. Taarifa ambazo kidogo zimenishangaza, kuna kipindi fulani mwanzoni kabisa mwaka 2022 na mwanzoni mwa mwaka 2022 kuna siku tulisikia Zelensky amepoteza wanajeshi 3,000. Ilikuwa ni within 24 hours, within 8 hours Zelensky alipoteza wanajeshi 3,000. Na nadhani ilikuwa ni kipindi cha Prigozhin mwenyewe, the Battle of Bakhmut, na ikavunja rekodi ya kwamba ni one of the very bloodiest battle since 1945 during the Second World War. Kwamba ni moja ya battle ambayo ilisababisha umwagaji damu mkubwa mkubwa kwa hiyo kushuhudia kipindi hicho.
Ndio.
Lakini sasa hii hali tukajua imeshapotea, tukajua pengine labda Zelensky amejipanga vizuri, na taarifa za juzi Zelensky ameokota, amekomba wazee wote kuanzia miaka 50, 60, 70, amewakomba wote kawapeleka vitani. Wazee wote kawapeleka vitani. Sasa taarifa tena hizi sasa sema Zelensky, nini kimemkuta Zelensky? Unapelekaje wazee wote vitani? Wazee wapumzike na wajukuu zao, unapeleka wazee vitani. Zelensky amekumbwa na nini? Kapeleka wazee vitani ndugu yako Zelensky. Baada
Na niliona unavamiwa kwa nguvu. Hata niliona video moja na mzee mmoja analalamika kuwa jamani, wananichukua sasa, lakini unavamiwa, unaingizwa kwenye nini, kwenye vani nyeusi ili uende ukapigane.
Wazee hao mwalimu.
Wazee
Kwa hiyo sasa juzi Jumamosi Urusi alipeleka moto kule.
Okay.
Peleka moto sio kawaida. Tulishazungumza kuingia vitani na Urusi ni kujitoa kafara.
Kujitakia.
Watu wanajeshi 1500 wameuawa usiku kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Wakati huo huo Myahudi kasababisha watu 270 300 kuuawa kwa kuokoa watu wanne. Myahudi ni kituko. Yaani Myahudi ni kituko huyu. Unakwenda kuokoa watu wanne, unaua raia 274. Unajeruhi wa raia 600. Siku hiyo hiyo Mwakilembe ndo siku ambayo sasa naye Urusi kule aliua watu 1500 au walikuwa wameuawa na majeruhi zaidi ya 2000 na wengine 1000 au walikubali ya kwamba yaishe. Walinyanyua bendera nyeupe angani kwamba jamani, imetosha, tuko tayari kuwa wafungwa wenu. Na ripoti zinasema kwamba Urusi ana wafungwa 6,000 mpaka sasa, wafungwa 6,000 na wa Ukraine wafungwa 6,000, wafungwa 6,000. Sasa yenyewe Urusi sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kawaida. Kwa mwalimu, taarifa ambayo umezisikia ni hizo. Hii ikamfanya Zelensky akimbie moja kwa moja mbio mbio, mwendo wa ngili meno nje, ikabidi akimbilie wapi? Akimbilie Ulaya. Ameenda Ujerumani, ameenda kuomba msaada asaidie. Hii ikafanya huyu nani huyu Macron akachanganyikiwa, akapeleka kikosi kimya kimya, akachanganyikiwa. Ikafanya Ujerumani akachanganyikiwa, akapeleka makombora ya masafa marefu kule nchini Ukraine. Wakasema sasa wewe na wewe shambulia sasa, na wewe shambulia, wewe shambulia ndani ya Urusi, shambulia ndani ya Urusi. Hii ikafanya wamechanganyikiwa, vikao kama wachawi, mambo hayaendi, Urusi anasonga mbele, wao wanasonga ugali, mambo ni magumu mwalimu. Zelensky anasema sasa jamani, naombeni mnisaidie. Hii ikafanya Marekani akatenga hizo bilioni 61. Lakini hizo bilioni 61 zinatokaje sasa? Leo wametoa milioni 200, kesho wametoa milioni 100. Ndivyo zinavyotoka. Usifikiri kwamba tunampa Zelensky bilioni 61 ukifika kama zinatoka zote vu. Vu za kwako. Vu za kwako. Vu umewapa nini wewe? Zelensky kapeleka vijana imeshindikana. Zelensky kapeleka si mamluki imeshindikana. Zelensky kapeleka wanawake wanaita piskali. Kapeleka, mwisho wa siku wanawake wanaishia kupiga picha na kupost Instagram vitani. Tuko vitani, wanawake wanaposti picha. Au wako front. Mwisho wa siku wanawake imegundulika kwamba wanawake wengi huko vitani wamepewa mimba hivi tunavyozungumza. Sasa ni vita ama mnaenda kupeana mimba? Kaokota piskali, watoto wazuri, kasukuma sukuma, nendeni, wanapiga picha vichakani, mapolini, mwisho wa siku wanapeana mimba. Unaambiwa wanawake wamepewa mimba vitani, huko huko. Mwisho wa siku naona wapo mimba wanawake ni mamluki kutoka Ulaya Magharibi. Unapeleka piskali zinaenda kupewa mimba. Unashinda vita Zelensky. Mwisho wa siku mwalimu amekokota sasa hivi kapeleka wazee. Wazee wanaanza kupiga ukunga. Tumeacha wajukuu zetu. Alipeleka vijana kule, vijana wadogo miaka 19, 15, 21. Wakaanza kulia, oh, bwana ningemsikiza mama, bwana ningemsikiza mama. Mwakilembe, Zelensky ndugu yako huyu amezidiwa vibaya mno. Sasa Vladimir Putin amesema kwamba yani mpaka yani mpaka maji yale mkishaita mma alafu baadaye mtamke mama, yani mpaka mtanyooka vizuri, yani hakuna cha mazungumzo. Si mmekubali, si mnashambulia, tuliwaonya msishambulie Urusi. Msije mkashambulia Urusi. Acha.